Ndugu zangu, na mimi si jambo, nimefurahi kuwaona. Waheshimiwa viongozi ngazi ya taifa, mkoa, wilaya na ndugu wananchi, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ndugu zangu wa Peramiho, katika pahali ambapo nilikuwa natamani sana nifike ni hapa Peramiho kanisani. Sana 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 sana. Na nashukuru sana Mungu amenijalia leo nimeweka mguu hapa. Nashukuru sana. Lakini niwashukuru wana Peramiho. Unajua, naomba tukaeni. Wakati nakuja huku nilikuwa nakuja nifike kanisani nikute watu wachache niwasalimie halafu tuondoke. Nilipoona umati huu Mwenyezi Mungu ameuleta hapa, nikasema huu kabisa na mkutano uliotimia. Na ndio maana nikasema mawaziri wangu wote waje wajieleze mbele yenu kazi ambazo wanazifanya kwa ajili yenu, na nadhani mmewasikia. Sasa baada ya yote yaliyozungumzwa, mimi nina machache sana sana ya kuzungumza. Kwanza nishukuru sana kwa maombi yaliyofanyika hapa. Pahali ambapo nilikuwa natamani nifike, leo nimefika, nimepata maombi, nashukuru sana. Lakini nimeomba ruhusa niingie kanisani na nimeruhusiwa. Kwa hiyo baada ya kikao hiki nitaingia kanisani. Lakini ndugu zangu wana Peramiho, mimi niwashukuru. Niwashukuru sana kwa kazi mnazofanya, lakini kwa jinsi mnavyoiunga mkono serikali yenu. Nawashukuru sana. Miradi yote iliyoshushwa huku kwenu imetekelezwa vizuri, iko vizuri na inatumika vizuri. Shukrani kubwa zaidi kwa tumbo lililomtoa ndugu yetu Jenista Mhagama. Nawashukuru wana Peramiho. Nalishukuru sana tumbo lililomtoa Jenista Mhagama. Huyu kwa lugha rahisi mimi namwita kiraka changu. Pale kwenye upungufu namtoa Jenista huku namweka huku. Na kote ninakomuweka nataka niwahakikishie anafanya kazi nzuri. Asanteni sana. La pili, nataka nilishukuru sana kanisa kwa kuwa wenyeji wetu leo. Nilipokuja niliona watu wengi, nikajua nitakuja kanisani, nikirudi nikaongee na watu pale. Sikujua wametupa uwanja mkubwa huu wa kufanyia mkutano wetu. Nawashukuru sana sana sana. Lakini nalishukuru kanisa kwa huduma za kijamii wanazotusaidia kutoa, afya, elimu na mambo mengine ya maji na mambo mengine kama hayo. Najua tuna hospitali kubwa ya Peramiho ambayo inamilikiwa na kanisa, lakini huduma tunazifanya pamoja kanisa na serikali, na nawashukuru sana kwa kutunga mkono kwenye kutoa huduma za afya kwa wananchi. Nashukuru sana sana sana. Ndugu zangu, natambua Mheshimiwa mbunge wenu alinidokeza kwamba mnaendelea na ujenzi wa kumbukumbu ya uwajilishaji. Nikamuuliza Mheshimiwa Waziri, uwajilishaji ni nini? Akanambia ni pahali ambapo tunataka kuweka kumbukumbu za miaka na miaka kuhusu eneo letu, kuhusu jimbo letu. Nikaambia sawa. Kwa hiyo tunaomba kuungwa mkono, na nataka kuambia nitawaunga mkono kwenye hilo. Lakini wakati wa maombi na dua mmemsikia shekhe hapa anasema kuna msikiti wa wilaya Na wameomba kuungwa mkono, na mimi nasema nitawaunga mkono. Sasa kwenye masuala mengine, natambua kwamba jimbo hili la Peramiho mnajenga uwanja mkubwa wa mpira kwa ajili ya vijana wetu, na watu wetu hapa walio wengi hapa ni vijana. Ni eneo ambalo vijana watakwenda kufanya michezo yao, lakini ni eneo ambalo mji wetu huu wa Peramiho utakuwa umepata eneo zuri sana la mikutano. Kwa hiyo na lenyewe nataka niliunge mkono. Sasa ndugu zangu, kuna ombi la mheshimiwa hapa la Peramiho kufanywa mji mdogo. Nataka niseme hivi, kwa sasa, na yeye amelisema vizuri, uchumi bado haujaruhusu, lakini nataka mtimize vigezo, Peramiho iwe halmashauri ya mji badala ya mji mdogo kama hatua ya kwanza. Hii ina vigezo kidogo vidogo na haina gharama kubwa. Tukisha kupandisha kuwa halmashauri ya mji, tutaangalia sasa uwezekano wa kufanya Peramiho iwe mji mdogo. Kwa hiyo hilo lianzeni, na sisi serikali tutawaunga mkono. Sasa kubwa ninalotaka kuzungumza ndugu zangu, mawaziri wote waliopanda na wabunge, mwisho anasema tumuunge mkono mama, tumchague mama, mitano tena kwa mama. Lakini ili hili litimie, lazima kwanza tufanye vizuri kwenye uchaguzi wa kesho kutwa serikali za mitaa. Lazima kwanza tufanye vizuri kwenye serikali za mitaa. Ndugu zangu, kama uchaguzi ni maendeleo, Peramiho hamna sababu ya kutokuchagua. Maendeleo tumeleta kwa wingi, elimu, afya, maji, mambo mengine mengi yapo hapa Peramiho. Lakini kama uchaguzi ni mapenzi, serikali yenu inawapenda sana. Na Waswahili wanasema anayekupenda fanyaje? Na wewe mpende. Niwaombe sana ndugu zangu, tarehe 27 mwezi wa 11 tutakuwa na uchaguzi wa serikali za mitaa nchi nzima. Niwaombe wote, kila mwenye sifa ya kuchaguliwa aende akaombe kuchaguliwa. Mwenye sifa ya kupiga kura, tusikae majumbani tukapige kura ndugu zangu. Tukapige kura kwa sababu gani? Na tukapige kura kuchagua Chama cha Mapinduzi. Tukawachague wagombea wa Chama cha Mapinduzi kwa sababu mbili kubwa muhimu. Kwanza, serikali ya chama hiki ina kazi na wajibu, ni wajibu wetu kuhakikisha Tanzania inabaki salama, yenye utulivu wa kisiasa, amani tele kwa wananchi wake. Hilo ni muhimu la kwanza. Lakini la pili, mnawasikia wengine maandamano, tukapigane, tukasukumane. Hiyo sio sera yetu. Sisi sera yetu, wananchi wetu waishi kwa raha, wananchi waishi na amani, kuwe na utulivu wa kisiasa, wananchi waweze kufanya mambo yao kwa raha kabisa. Haya mengine waachieni wenyewe, waachieni wenyewe. La pili, serikali hii ndiyo serikali inayojali wananchi kwa maendeleo. Mmesikia hapa ndani ya kipindi cha miaka mitatu niliyokaa, mambo yaliyofanyika, yaliyofanywa na vijana wenu wale waliopanda hapa mmoja mmoja mliowaona, pamoja na mbunge wenu. Hii ni timu safi ya mawaziri ambao wanachapa kazi kwa maendeleo ya Watanzania, na mmewasikia walipokuwa wakisema. Kwa hiyo nendeni ndugu zangu, kachagueni Chama cha Mapinduzi, wagombea wa Chama cha Mapinduzi kwenye mitaa, kwenye vitongoji na kote, ili tupange safu ya kuvuka vizuri 2025 tuweze kuiendeleza Tanzania yetu. Tunasema Jamhuri ya Tanzania ni moja, Watanzania ndio sisi, Hatutajengewa na mtu nchi yetu, tutaijenga wenyewe. Sasa tutaijengaje? Kwa njia ya kidemokrasia. Kapigeni kura, tupeni ruhusa ya kuleta maendeleo, nasi tutawaletea maendeleo. Ndugu zangu wa Peramiho, nikihitimisha, nitoe wito tuendelee kudumisha amani, utulivu na usalama katika maeneo yetu. Hili ni jambo muhimu. Leo kungekuwa kuna vurugu vurugu huko, wingi huu wa umati uliokuwepo usingekuwepo. Kila mtu angekuwa katafuta pahali pa kubana ili asitoke kwa kukimbia vurugu. Lakini kwa sababu ya amani, leo mmekuja kumuona kiongozi wenu kwa wingi namna hii, mmekuja kuwasikiliza mawaziri wenu kwa wingi namna hii. Kwa hiyo niwaombe sana tudumishe amani, kwani amani ndiyo misingi ya maendeleo ya nchi yetu. Lakini jengine niwaombe ndugu zangu na niwaahidi kwamba serikali yenu itaendelea kuleta maendeleo kwa wananchi, na hiyo ndiyo kazi tuliyowekewa. Tumepewa jukumu la kukusanya mapato. Mapato yale maana yake sio yakae kwenye mfuko mkuu wa serikali. Mapato yale maana yake mabilioni yashuke kwa wananchi, yaondoshe shida na adha zinazowapata wananchi. Na hilo ndio jukumu letu na hicho ndicho tunachokifanya. Ndugu zangu, baada ya kusema hayo, niwashukuru sana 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 kwa heshima hii mlionionyesha. Wingi huu ni kuonesha kwamba mnamheshimu kiongozi wenu, mnampenda kiongozi wenu. Kwa hiyo mimi niwashukuru sana na Mungu awabariki ndugu zangu, na mimi naomba sasa mnipe ruhusa niendelee na mambo mengine. Tanzania oye! Jamhuri ya Muungano wa Tanzania!
Kazi iendelee.
Asanteni sana, asanteni sana.
Asante sana.